Kama Yesu,
A man shall not live on bread alone,
mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, lakini kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu.
but on every word that cometh from the mouth of God. That is the appetite the church must have.
Hiyo ndio tamaa kanisa yapaswa kuwa nayo
May you receive it in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, when you read it in the book of John chapter 17 verse 17,
Maandiko yanasema ukisoma Yohana 17:17,
the Bible says, sanctify them
maandiko yanasema watakase,
by the truth.
watakase Baba na kweli, kwa sababu neno lako ni kweli.
Your word is the truth. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Now listen to me.
Sasa sikiza,
We are talking about divine establishment.
tunaongea kuhusu kuthibitishwa kiungu.
You cannot be divinely established
Hauwezi kuthibitika kiungu
without being sanctified.
pasipo na kutakaswa,
And you need to be sanctified
na wapaswa kutakaswa na kweli, na neno la Mungu ndilo kweli.
by the truth. And the word of God is the truth. That's why the Bible said, believe in the Lord your God,
Hapo ndipo maandiko yanasema aminini ndani ya Bwana Mungu wenu na mthibitishwe, na muamini manabii wake na mfanikiwe.
and you shall be established, and believe his prophets, and you shall prosper. I pray tonight, as we receive this word, which is going to sanctify us, let us understand the truth of God.
Ninaomba usiku wa leo tunapopokea neno hili ambalo laenda kututakasa, wacha tuelewe kweli ya Mungu.
The Bible says, Jesus said, I am the truth,
Maandiko yanasema, Yesu akasema, mimi ndimi kweli, njia na uzima wa milele.
the way and life. So tonight, as you believe in the word of God, number one, you are believing in Jesus.
Kwa hivyo usiku wa leo unapoliamini neno la Mungu, kitu cha kwanza unaamini ndani ya Yesu.
Number two, you are receiving eternal life.
Cha pili unapokea uzima wa milele.
Number three, you are receiving the right way.
Cha tatu unapokea njia iliyo sawa katika jina la Yesu.
May you receive it in the name of Jesus. Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Touch your neighbor, tell your neighbor, you can't know the way
Shika jirani yako, mwambie jirani, hauwezi kuijua njia pasipo na kujua neno.
without knowing the word. You can't have eternal life without having the word.
Hauwezi kupata uzima wa milele pasipo kupata neno.
Come on, somebody shout, I receive my word.
Sema napokea neno langu.
That is what we need to receive.
Hicho ndicho wapaswa kupokea.
The Church of Christ must run for the word.
Kanisa la Kristo lazima likimbilie neno, sikimbilie mali asili.
Don't run for material things. Let me give you a revelation here.
Wacha nikupe ufunuo.
When you run for God, you are running for the Creator of everything that you desire.
Unapokimbilia Mungu, unakimbilia naye umba kitu watamani.
That's why the Bible says, I shall give you the desires of your heart.
Hapo ndipo Biblia inasema nitawapa nyinyi tamaa za mioyo yenu.
God knows what you desire, but you cannot get it until you get him.
Mungu anajua unachokitamani, lakini hauwezi kupata mpaka pale umpate.
Hallelujah.
Haleluya!
Touch your neighbor, tell your neighbor, even that job, even that job, you cannot get it.
Shika jirani yako, mwambie jirani yako, hata kazi hiyo hauwezi kuipata, lazima upate Kristo.
You must get Jesus. Am I speaking to somebody here?
Ninaongea na mtu hapa, unapata kitu hapa kabla hujapokea chochote.
Are you getting something here? Before you receive anything, it does not become anything
Hakifanyiki chochote pasipo na muumbaji.
without the Creator. The Creator must create.
Muumbaji lazima aumbe.
You are also a creation.
Wewe pia ni kiumbe.
Hallelujah.
Haleluya!
I have never seen any man running away from the Creator
Sijawahi kuona yeyote akikimbia kutoka kwa muumbaji wake
and rushing his way to the creation.
na akimbilia viumbe.
I remember what the Bible says.
Ninakumbuka kile Biblia inasema, sababu ambayo Yes, Mungu alimpenda Abrahamu alipompa mwana, mwana wa pekee,
The reason why God loved Abraham when he gave him the child, the only child, after waiting for a long period of time,
baada ya kungoja kwa muda mrefu, alikuja kwake tena.
he came back to him. He wanted to divinely set this man to another level.
Alitaka kumuinua mtu huyu kiwango kingine katika mambo ya uungu, na kabla ya hiyo alikuwa apaswa kujaribiwa.
But before that, he was to be tested. Touch your neighbor, tell your neighbor, you must be tested to be approved.
Mwambie jirani, lazima ujaribiwe ili uthibitishwe.
You need to be tested to be approved.
Lazima ujaribiwe uthibitishwe.
Hallelujah. You cannot be established without your faith being tested.
Amen. Hauwezi kuthibitishwa pasipo na imani yako kujaribiwa.
I declare to somebody now, when you shall be tested, may you pass the exam.
Ninatangazia mtu sasa, utakapojaribiwa upite
Was to gauge in between the gift and the gift giver.
Alitaka kupima kati ya zawadi na yule aliyempa zawadi hii.
If I run with the gift,
Nikikimbia na hii zawadi, nitapoteza aliyenipa.
I will lose the gift giver. So what I will do, though is the only child, let me give it back to the creator.
Kwa hivyo kile nitafanya, hata kama ni mwana wa pekee, wacha nimpe yeye aliyemuumba.
The time has come when you are tested, may you be approved.
Wakati umewadia, wakati utajaribiwa, Wacha uthibitishwe.
Somebody say, I shall be approved.
Sema nitathibitishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody shout yes.
Sema yes.
You shall be approved.
Utathibitishwa.
Hey. The Bible says, after he had given out,
Maandiko yanasema baada ya kupeana,
God said, Abraham, hey, sometimes when you pass exam,
Mungu akasema, Abrahamu, wakati mwingine unapopita mtihani, Atakuita kwa jina lako.
he will call you by your name. Abraham, how will you feel if God calls you
Abrahamu, utahisi vipi Mungu akikuita kwa jina lako?
by your name? Hey, Abraham, do not harm your child.
Abrahamu, Usimdhuru mwanao.
I have seen.
Nimeona.
Not I've seen you slaughtering the child,
Si nimekuona ukimuua mwana,
but I've seen something in the spirit.
Lakini nimeona kitu katika anga ya kiroho.
I have seen you slaughtering in the spirit.
Nimekuona ukimchinja rohoni.
Though you've not yet cut the head,
Hata kama bado hujamkata kichwa, lakini Abraham,
but Abraham, you have cut it already in the spirit.
Umemkata tayari rohoni.
Am I speaking to somebody here?
Naongea na mtu hapa.
God is seeing in the spirit.
Mungu anaona rohoni.
Abraham was in the divine establishment.
Abrahamu alikuwa amethibitishwa kiroho.
And he was doing it in the spirit.
Na alikuwa anafanya rohoni.
I declare tonight, anything you do to God, don't do it in the physical level.
Ninatangaza usiku wa leo, chochote unafanyia Mungu, fanya katika hali ya mwili, Fanya katika roho.
Do it in the spirit. Kisha uliza jirani yako, muulize, wewe ndio yule unasema nimefanya kazi kwa hii kanisa sana. Unafanya kwa physical dimension.
Unafanya, you are doing it in a physical dimension.
Niwachie, nimepanga viti sana.
I've been arranging these chairs for long.
Nimefagia kanisa sana.
I've been sweeping the church for a long period.
Kama sio mimi.
If it is not me, tell somebody no.
Uza mtu mwambie, That is not spirit.
Hiyo si roho.
That is flesh.
Huo ni mwili.
When flesh works, you must pay it here.
Mwili ukifanya kazi, Lazima ulalamike hapa.
You must be paid.
Lazima ulipwe hapa.